Hurairah radhiallahu anhu fi qissati almar'ati, katika kisa cha mwanamke allati, mwanamke ambaye kanat taknusu almasjida, yani alikuwa anaufyagia msikiti, kwa maana anafagia msikitini. Fasaala anha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, fasaala anha, akamuulizia mwanamke huyo annabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa hamuoni. Faqalu, wakasema masahaba, matat, amekwisha kufa. Faqala, akasema mtukufu daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afala kuntum adhantumuni? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba afala kuntum adhantumuni, yani basi mbona hamjanijulisha kuhusu kifo chake? Mbona hamjanijulisha au mbona hamjanipa habari kuhusu kifo chake? Fakaannahum, ilikuwa kana kwa kwamba wao masahaba, fakaannahum, kana kuwa kwamba wao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sagharu amraha, walidogolesha jambo lake mwanamke yule, waliona ndio jana anafagia tu msikitini. Fakaannahum, imekuwa kana kwa kwamba wao masahaba sagharu, walidogolesha amraha, jambo lake, yani lilionekana ni jambo ambalo kwamba lilikuwa la kudharauliwa mbele ya nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dulluni, nijulisheni, ala kabriha, lilipo kaburi lake. Fadalluhu, wakamjulisha lilipo kaburi lake. Fadalluhu, wakamjulisha. Fasalla alaiha, Mtume akamsalia mwanamke huyo, yani kule kaburini kwake, akamsalia kule kaburini kwake. Hivi sasa ndipo utakapoona wewe thamani ya sunna, yani thamani ya watu kule kujisukuma na kujihimiza, wakawa watu wa sunna, wakawa wanafuata sunna, kwa sababu hadithi kama hizi na mambo kama haya yalikuwa hayafanyiki kazi katika miji hii ya kule kusaliwa maiti kaburini kwa wale ambao kwamba iliyokuwa sala ya jeneza imewapita, hakuna jambo hili. Na kwa nini watu manake wasio wa kweli wasikiri? Kuna pahala ukilikubali jambo inakuwa inarahisisha watu wengine kuweza kuikubali ile haki. Unafanya ukaidi wa nini? Na kuna wengine mpaka hivi leo hawasalii. Najua kwa nasikia hadithi hizi na anasikia maneno haya sasa tukisema kuyapinga hawawezi, mpaka anaweza kuyapinga kwa sababu yana dalili ya wazi na ni mafuhumu ya wanavyuoni mbalimbali, haizidi wanavyuoni wamehtilafiana, wamekubaliana kwa iliyokuwa sala ya jeneza imempita kuisali, yani imempita hakuisali, yeye anaweza kwenda kusalia kule katika kaburi lake pale pale, akasimama akamsalia tu, na anaweza kusalia hata kama jamaa yao kule. Sheikh Albani rahimahullah akasema itapendezeshwa imamu awe yule aliyekuwa hajasali huku mjini, yani hajasali huku alikosaliwa. Je, ina maana waliosali huku wakitaka kule kurejea kwa ajili ya kuifuata jamaa, kama kuna jamaa na wao katika kujiunga, itakuwa haina shida, haina shida. Lakini yule asiwe imamu, imamu awe yule mpya ambaye kwamba aliyekuwa hajasalia. Wanavyoni wote wamekubaliana hivi, ndio maana wakakhtilafiana, je, mpaka muda gani? Ikhtilafu imekuja hapo sasa, na ndio maana baadhi waliosoma baadhi ya mutuni wanaona katika baadhi ya kauli za Bin Baz rahimahullah kama wameweka mwezi mmoja, wengine wanasema siku moja, wengine mpaka atakapokuwa tayari. Sasa hivi inachukuliwa kama tayari kishaoza. Na mfano wa kauli kama hizi zimekuja, sina haja kuzizungumza, sina haja ya kuzungumza kauli hizo, bali nataka nizame madhehebu ya Kishafi tu kwa haraka haraka hii ni baada ya kuizungumza. Wadhahaba Shafi'ia, na wamekwenda wanaviona madhehebu ya Kishafi ila jawaziha, kwamba inajuzu huko kusaliwa idha lam, itakapokuwa lam anasema lam yabuli almayitu, itakapokuwa lam yabuli buli almayitu, yani atakapokuwa hajaoza maiti. Ina maana umeweka muda, akioza itakuwa basi. Aljawabu ya swala hili, je, ina maana mwisho kuozwa?
Au mwisho mwezi au mwisho siku gani? Ibn al-Qayyim mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema hapa kuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuweka muda. Kilichokuja kwamba aliyekuwa hajasalia basi anahusika kwenda kusalia katika kaburi. Hili ndio lilikuwa limekuja, na hili kwa muda wote ule utakaokuwa. Sheria ya dini hii haijafunga. Tujalie kama mtu alikuwa bara lingine, baadaye akaja imepita yeye baada ya miaka 10, baada ya miaka 20, anasema hakuna muda ambao kwamba uliokuwa umefunga tayari kwa upande wa dalili. Na hii ndio kauli ya sawa sawa. Waliokuwa wanaweka muda maalum hawana dalili katika swala hili, na hii ndio kauli ambayo kwamba narudia tena kusema iliyokuwa ya sawa sawa. Sema lilokuwa linakatazwa yule ambaye kwamba alikuwa bibi yako, umemwona bibi yako, nilikuwa mdogo, kazi kwa hapa tu, hapa ndipo zile kaburi lake, sasa hajabadilika mpaka leo, kwa sababu hapa ni shambani kwetu, hapa ndio maana mjomba wako Kabenga, kwa kuna mtu anaitwa Kabenga kweli, ndio maneno, ndio maana mjomba wako akaotesha mbirimbi hapa. Hapa ndio kuna kaburi la bibi yako. Ngoja basi kidogo, hii itakuwa uzushi bida, kwa sababu yeye wakati hiyo bibi yake anakufa, yeye hakuwa ni katika watu wa kusalia sala jeneza bado. Imefahamika? Kwa sababu hajafika umri wa miaka 7. Hajafika umri wa miaka 7, kwa sababu sala inatakiwa kuanzia umri wa miaka mingapi? Miaka 7. Kwa hivyo inaenda kwa haifai. Alikuwa kisha kufa nyuma huko, wewe ulikuwa hujakuwa mtu wa kusalia, imma kama si Muislamu moja, ya pili, au imma kama wewe ulikuwa umri wako bado ni mdogo, na mfano kama hayo, ndio yale yashafanya nini, yashapita. Haya, anasema hadithi muttafaqun alayhi wa zada Muslimun, na amezidisha Imam Muslim. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, baada ya kisha kumsalia mwanamke huyo kaburini kwake, akasema inna hadhihi alqubura, kwa hakika haya makaburi, yani yale yalikuwa pale, mamluatun, yalikuwa yamejaa dhulmatan, yani yamejaa dhulmatan, yamejaa giza, yamejaa giza, sio dhulma, giza. Ala ahliha, kwa wenyewe, yani kwa wale wenye makaburi hayo. Wa inna Allah, na usika kupitikia kwamba kwa sababu ya madhambi waliokuwa nayo makubwa makubwa, waliozikwa pale masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini akaya na giza? Kwa sababu imekosa ile sala ya nani? Palikuwa pamekosekana dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nuru, umeelewa? Ndio maana ikaambiwa kwamba ilikuwa imejaa giza. Wa inna Allaha yunawwiruha, na kwa hakika Allah ameyatia nuru. Yunawwiruha lahum, Allah amewatilia nuru, bisalati alaihim, kwa sala yangu kwa wao, yani sala yangu kwa wao, yani kwa maana ya maombi yangu niliyokuwa nimeyafanya kwao wao. Na unaweza kuleta, unaweza katika kuomba dua ukaleta hata kwa jamu au ukaleta kwa mufrad kumkusudia maiti yule yule. Lakini mtu anapopita katika makaburi anatakiwa kuna dua maalum anakuwa anaisoma kwa ajili ya wale ambao kwamba walikuwa wamelazwa katika pahala pale, waliokuwa wamelazwa pahala pale. Kwa hivyo hadithi imekuwa dalili kwamba panapendezeshwa mtu kusaliwa katika kaburi kwa yule ambaye kama ilikuwa imempita sala ya maiti. Na kuhusu swala, ngoja kidogo, ni kama mtu kananguruma nguruma hivi, ngoja kidogo afuata nguruma nguruma. Anasema ama wastihbabu, na kupendezeshwa kwa jambo hili, la nizaa fihi min baina alulama, hakuna ikhtilafi kwa wanaovyuoni, hakuna katika kupendezeshwa kwa jambo hili, bali ikhtilafu iliyokuwepo kwa muda gani ambayo tayari ishaifanya nini, ishaizungumza. Bali nasema tena kwamba kuna ijmau ya wanavyuoni, ni makubaliano ya wanavyuoni ala istihbabi salati ala alqabri liman fatathu salatu ala almayti. Sema wakhtalafu fi almuddati allati tajuzu fiha sala, na ikhtilafu tayari ishaizungumza.
Sasa yule alikuwa akiguruma guruma iko wapi?
Hiyo nuru ni khas kwa Mtume au amu?
Nuru ni khasu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawanayo masharifu wala hanayo mwingine yote. Umeelewa? Maana sasa nafasi ya kutaka kupewa ya watu kutaka kupeana, kwa sababu na jambo hilo angelichukua masharifu na mawalii, imefahamika na mfano watu kama hao. Ikiwa Abubakar hana kitu kama hichi, wewe unafikiri kuna sharifu kama Abubakar? Tena Abubakar sharifu, sharifu kweli hasa, wali wali kweli, na masharifu wanaofanya masharifu katika masharifu wa kisufi hao, si katika masharifu kweli. Imefahamika? Kwa nini? Kwa sababu sharifu kweli ni mtu ambaye kwamba alikuwa mwema. Hawa si katika watu waliokuwa wema. Kwa nini? Unajuaje? Hapana, kwamba sitaki kuzungumza masuala haya. La, kama ikibidi niseme jambo kile nitasema. Waja wema Allah akasema ingine Qur'an akasema fala tuzakku anfusakum, wala msizitakase nafsi zenu. Hawa wanajitakasa, mja mwema hajitakasi. Hawa wanajitakasa, imma wanajitakasa wao wenyewe moja kwa moja, au anakubali anaitwa sharifu na yeye anajua, au anaitwa walii na yeye anajua, na yeye anakubali kufanya nini? Anakubali kuitika. Kamwite mtu mwema yeyote sharifu atakubali. Hakuna dalili kama Abubakar aliitwa sharifu au Omar aliitwa sharifu au Ali aliitwa sharifu, hata mtume kuwaita wao kama fulani ni sharifu, fulani ni wali. Ndio mbele sio pahala pake, ikili kama pahala pake ndio kuja kuyaona.